Bwana, tunakutukuza Jehova, tunakutukuza Jehova, maana wewe ni ishara, wewe ni Elohim, wewe ni ishara Bwana. Pokea sifa na utukufu.
Mamlaka ni yako Bwana.
Yes. Yes.
Takatifu, takatifu, oh takatifu, oh takatifu, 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 oh takatifu, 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 takatifu.
Takatifu, takatifu, takatifu,
Uzuri wako umetanda dunia yote Bwana.
takatifu, takatifu, takatifu,
Rabasakayana roboshikana. Oh, takatifu Bwana, takatifu Yesu, takatifu Bwana.
takatifu, takatifu, takatifu,
Roboshakayana. Takatifu, takatifu. Ndiyo Bwana, takatifu, takatifu Bwana, takatifu Bwana.
takatifu,
Uzuri wako umetanda dunia yote.
takatifu, takatifu,
Takatifu Bwana, takatifu. Naimba haleluya, haleluya, hosana, he.
takatifu,
Takatifu, takatifu, takatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
takatifu, takatifu, takatifu,
Robo shakana, robo shikana, ribo shakana, robo shakana.
takatifu, takatifu. Wewe ni takatifu Bwana, takatifu, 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 takatifu,
Nguvu yako Bwana imetanda na kuzingira.
takatifu, takatifu.
Nguvu yako Bwana imejaa na kuzingira, imefunika.
Wengine ambao bado hawakusoma hata shule, wakaishia elimu hata darasa saba hawajafika, lakini Mungu amefanya mambo ambayo hayajafanya mwanadamu yoyote.
Oh, robo shakarabashana. Robo shaka ya mashana. Robo shakara mashana. Robo shekera mashanda rababa.
Wanaheshimika, wanaitwa watu wa heshima kwa sababu kuna kitu amekifanya ndani yao.
Robo shakara mashana.
Ni nani wa kufanana na Bwana ambaye mwanadamu wa heshima?
Robo shakara mashanda Robo shaka.
Eti ni nani wa kulingana na Bwana?
Oh, hakuna.
Ni nani nauliza rama robo
Hakuna wa kufanana Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakika umefanya mambo makubwa, ametenda mambo makubwa maishani mwetu. Bwana, umefanya mambo ya ajabu.
anafanya mambo ya ajabu.
Bwana, umetenda mambo ya ajabu kwetu.
Ni Bwana. Haleluya Bwana. Tunasema asante Baba. Tunakaa katika wingu lako
Tukuzwa Yesu, tukuzwa, tukuzwa Yesu, tukuzwa Yesu, tukuzwa.
Bwana, ukaseme nasi. Akasema hivi, alisema kwa Kizungu, take your time and enjoy my presence. Chukua muda wako ufurahie uwepo wangu.
Amen.
Bwana Yesu hana haraka na hataki haraka.
Yes.
Hilo ndio neno ametupa. Chukua muda wako ufurahie uwepo wangu.
Amen.
Take your time and enjoy my presence.
Amen.
Akasema mimi najitukuza kwenye uwepo wangu. Unataka kumuona Bwana katika maisha yako? Take your time and enjoy his presence. Unataka Bwana ajitukuze katika maisha yako? Chukua muda wako ufurahie uwepo wake. Akasema mimi naonekana katika uwepo wangu. Unataka Bwana aonekane katika maisha yako? Chukua muda wako ufurahie uwepo wake. Ondoa haraka, ondoa haraka, furahia uwepo wake ili umuone anapojihudhurisha kwako. Huwezi kukaa katika uwepo wake akaacha kuonekana. Sijawahi shuhudia hicho. Kila unapochukua muda wako ukakaa katika uwepo wake, sio kukaa tu, ukaufurahia. Maana amesema uufurahie, kwamba uifurahie ile nafasi ulionayo wakati huo mbele zake.
Ufurahie ule uwepo wake, ufurahie. Usikae kwenye akili ukisema tunamaliza saa ngapi, nangoja kitu fulani. Kaa na usahau kwamba upo, maana uko katika uwepo wake. Ana muda wake atajionekania kwako. Yamkini wakati unapoinuka kutaka kuondoka, ndio yeye alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuja. Take your time and enjoy his presence. Anasema ninatenda katika uwepo wangu. Unataka Bwana akutendee? Anatenda katika uwepo wake. Yamkini umefunga na kuomba kwa miaka mingi na haujamuona akitenda. Jaribu kukaa katika uwepo wake na ukaufurahie, maana yeye ataonekana kwako, atatenda kwako, atajitukuza kwako. Ndio amemaliza maneno hayo akanipa wimbo huu. Utatuambia lini tunakuja studio? Huu wimbo hauna maneno yoyote. Chorus ndio hiyo. Tutaimba chorus mwanzo mpaka mwisho. Anataka niyasimulie matendo yake makuu.
Yes.
Ndio yatabaki nikiyazungumza katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uwepo wako. Ninaelewa ni jinsi gani Daudi alifurahia uwepo wako. Ninaelewa ni jinsi gani hata Mikali alipomwambia kwamba anacheza kama wamoja wa mabaradhuri, na ndipo alipoinua kinywa chake Daudi akatoa neno na kutamka neno kwa mke wake, na ikawa ni wewe ulitenda, kwa sababu mtumishi wako alikuwa anafurahia katika uwepo wako. Ninafurahi kwa kuwa umetupa nafasi ya kufurahia katika uwepo wako. Bwana, ukajitukuze sasa katika maisha yetu. Tunataka tukuone tukisonga mbele katika maisha yetu ya wokovu. Tunataka tukuone tukisonga mbele katika maisha yetu ya afya zetu. Tunataka tukuone tukiinuliwa katika maisha yetu ya kawaida. Tumekaa chini sana. Uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba muda mliokaa katika mlima huu watosha sasa. Muda mliozunguka katika mlima huu watosha sasa. Na ikawe hivyo kwetu leo. Maana Bwana unakwenda kujitukuza, ili ubaki ukijitukuza katika maisha yetu milele yote. Wakati tutakapokuwa tunayasimulia matendo yako makuu katika maisha yetu, kama jinsi tunavyoyasimulia yale uliyoyatenda kwa wengine, na ifike mahali ukayatende kwa ajili yetu. Utukufu wako kaonekane Bwana. Utukufu wako kaonekane Bwana. Wacha uweza wako kathibitike kwetu. Unatamani kufanya nini kwetu Bwana tukawa tumekuzuia? Tumejiachilia sasa katika uwepo wako Bwana. Ukatende, ukatende tunapokuwa barabarani, ukatende tunapokuwa nyumbani, ukatende tunapokaa katika neno lako, ukatende Mfalme. Wacha utukufu wako kaonekane, wacha utukufu wako kaonekane. Tumezunguka ya kutosha Bwana. Twatoka sasa katika mlima tuliokaa hapo. Twatoka katika mlima tuliozunguka hapo. Robo Junior njoo hapa. Ripo saka la mashanda la masaya. Tunatoka katika mlima huo sasa. Tunatoka mahali tulipozunguka. Tunatoka. Tunatoka. Tunatoka katika kamba zilizomfunga mtoto wako. Tunazifungua sasa katika jina la Yesu. Kamba zote zilizofunga miguu yake, zilizofunga mikono yake, pazia iliyowekwa katika macho yake, kamba zilizofunga akili yake, kamba zilizofunga mwendo wake, tunatoka sasa hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua kamba hizo sasa. Amezunguka katika mlima huu kwa miaka mingi, akikaa katika tumaini hilo kwa miaka mingi. Wacha leo Bwana, weka tumaini jipya katika moyo wake, weka tumaini jipya katika maisha yake, na ukajitukuze sasa, na ukatende sasa.
Anapofurahia uwepo wako Bwana, anapofurahi kukaa katika uwepo wako Bwana, ndiposa Bwana nawe penya ndani yake ukatende kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Kamba zote za kifamilia zilizomshikilia, roho za umaskini, roho zote zilizomshikilia zinazotokana na ukoo wao, katika jina la Yesu tunafungua kamba hizo sasa, tunafungua kamba hizo sasa, na tunamtenga kutoka kwenye laana zote za ukoo katika jina la Yesu. Tunamhamisha na kumwingiza katika mapenzi